Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani. Pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wapya kabisa ndani ya soka la Tanzania. Hapa nazungumzia msimu 2021 22, klabu ya Young Africa. Unafahamu kwamba kwa siku ya jana waliweza kutangazwa rasmi kabisa, sio ile tu ya kujitangaza wao, bali kuweza kutangazwa na shirikisho la soka la Tanzania TFF, pamoja na kuweza kukabidhiwa kombe katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo Yanga waliweza kualikwa na Mbeya City kule Mbeya, ukiweza kushuhudia sare ya mabao 1-1 ikiweza kuwafanya Yanga kuweza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga wakiweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa alama 71, ukiweza kushuhudia huku wakiwa hawajaweza kufungwa mchezo hata mmoja, wakiwa wameweza kuweka rekodi hiyo, pia kuchukua ubingwa pasipokuwa na matashtiti, sijui kaenda TFF, sijui kaenda wapi, sijui kalalamika nini. Hapana, Yanga msimu huu haikuwa ya namna hiyo. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezaji mpya wa klabu ya Young African, moja kati ya vinara kutoka kule Ivory Coast. Hapa nazungumzia Steven Ki Aziz. Unafahamu kwamba tayari Yanga wameshaweza kukamilisha utaratibu wake wa usajili. Uliweza kuona engineer alikuwa kule Ivory Coast, alienda kukamilisha taratibu zote. Sasa rasmi kabisa unaambiwa huyu mchezaji tayari yupo Tanzania kwenda kusherehekea ubingwa wa 28 wa klabu ya Young African ambao ameweza kuupata kwa siku ya jana. Unaambiwa Steven Ki Aziz aliweza kuwasili majira ya usiku mwingi sana kuweza kupokelewa na viongozi wa Young African kwa silisili, huku wakienda kumtunza sehemu moja, unaambiwa kunako hoteli moja ya kifahari kwa ajili ya kuweza kumtambulisha siku ya leo hii pale ambapo wataenda wakiwa wanasherehekea ubingwa wao, basi watakuwa pamoja na Steven Ki Aziz kama sehemu ya kile ambacho kinachoambiwa kwamba ni kuweza kurudisha ama kuonesha furaha kwa mashabiki zao, kwa sababu unafahamu mchezaji huyu alikuwa akigombewa na vilabu vyote viwili, Simba na Yanga, huku Simba wakiweza kukosa saini hiyo na kusema kwamba wao walimsifia tu na kwamba hakuwa kwenye mipango yao, kama ambavyo watu wengi walikuwa wakiweza kufikiria kwamba Simba na Yanga wanamgombania Steven Ki Aziz. Hatimaye Steven Ki Aziz ameweza kusaini mkataba wa miaka 3 kuweza kuitumikia klabu ya Young African akitokea kule kwenye klabu yake ya ASEC Mimosas, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa sana. Pia Aziz Ki aliweza kuthibitisha taarifa za kusajiliwa Yanga pale alipokuwa akiweza kuwaaga wachezaji wenzie alipokuwa akiweza kuja huku Tanzania. Unaambiwa shughuli itaweza kupamba moto kweli kweli, na kama wewe ni mshabiki wa Simba na uko Dar es Salaam, na kuomba kaa ndani, baadaye utakuja kunishukuru kwa sababu sio kwa zile mbwembwe ambazo la basi jipya la klabu ya Young Africa litakapokuwa likiweza kupita mitaa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusherehekea ubingwa wao wa 28 ambao waliukosa takriban misimu minne mfululizo. Hizi sherehe ni kweli Yanga inathibitisha kwamba miaka minne ni mingi sana kwenye kukosa ubingwa, kwa Sababu sio tu kwa furaha hii ambao mashabiki wa klabu ya Young African wako nayo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii na ujio wa mchezaji mpya. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Steven Ki Aziz kutua ndani ya Tanzania miaka 3 akiweza kulamba saini chini ya uongozi wa